Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla hatujaingia katika masala yetu ya hija, kama kawaida kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye matatizo, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, waliokuwa na dhaifu wa imani Mwenyezi Mungu awape nguvu katika imani, waliokuwa mbali na nuru ya Uislamu Mwenyezi Mungu awape nuru ya Uislamu, na waliokuwa kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu atupe thabati. Walioazimia kwenda hija Mwenyezi Mungu awatekelezee nia yao na azma yao, na ambao hawajaafikiwa Mwenyezi Mungu awainulie hatua ya kwenda hija na kumzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuko katika kuelezea nguzo za hija. Tulisema kwamba hija ni zitu zitatu, ni arkanun na wajibatun na sunan, yani mambo yatakiwao, ingawa kuna na mambo ambayo kwamba ni muharramatul ihrami. Haya ni mambo ambayo hayatakiwi, haya ni mambo kando, lakini kwanza tunataka tuyajue mambo yatakiwao katika hija ni mambo matatu: ni arkan, ni nguzo za hija, ambazo nguzo za hija haiwezi kutimu hija bila ya hizo nguzo. Kitu cha kwanza ni nguzo za hija. Kitu cha pili ni wajibat, ni wajibatul haji, ni mambo ambayo kwamba ni lazima. Lakini tukasema tofauti ya nguzo na wajib katika mlango wa hija yatafautiana katika kitu kimoja, ni kuwa nguzo haiwezi kukamilika hija mpaka uifanye. Na katika nguzo za hija tukazungumza nguzo moja tu ndo ina period, ina wakati maalumu, ni Arafa. Lakini kusai, tawafu lifadha, kunyoa au kupunguza, hii waweza kufanya wakati wowote. Lao faradhna, lao tukafaradhia kuna mtu aliwahi kwenda Maka mwaka jana, akenda Arafa, baada ya kutoka Arafa akapata safari akarudi zake huku, hakuwahi kutupa mawe, hakuwahi kunyoa, hakuwahi kutufu, hakuwahi kusai. Aweza kesho kwenda akazifanya hizi, hakuna tatizo. Lakini Arafa ndiyo ina period maalumu, yaanza baada zawali shamsi, baada ya jua kupinduka siku ile ya mwezi 9 ndo waanza wakati wa kuenda Arafa. Lao mtu atakwenda Arafa kuanzia alfajiri, kabla ya dhuhuri iwe atatoka, itakuwa hafai, haijasihi ile Arafa yake, itabidi asubiri mwaka mwingine, lazima ende tena hija. Yoyote yule atakayekuiharibu Arafa itamlazimu asubiri mwaka mwingine, lazima ende hija, na ni ala alfaur. Hii nguzo hii peke yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema alhajju Arafa, hija ni Arafa, hija ni Arafa. Anayeharibu Arafa ameiharibu hija, anaitengeza Arafa ameitengeza hija. Kadhalika, baada kuelezea hizi nguzo za Arafa, nguzo za hija ambazo tumeelezea ni sita. Ya kwanza ni al-ihram, tukasema ni kutia nia ya kuhirimia.
Kuna namna sasa ya huku kuhirimia. Namna ya kufanya hija ni aina tatu. Yoyote anayehiji yuwafanya moja katika njia tatu. Kuna al-ifrad, kuna na tamattu'i, kuna na qiran. Al-ifrad na tamattu'i na qiran. Hizi ndio njia namna ya wewe kuhijia. Yoyote anayekwenda kuhiji lazima atatumia njia moja katika hizi njia tatu. Hana budi, hawezi kwenda kwenye njia ya nne wala hawezi kuzikataa zote hizi tatu. Lazima iwe ni moja katika hizi tatu. Ima ni al-ifrad. Al-ifrad ni wewe ufanye amali za hija mwanzo peke yake, ukimaliza mwaka ule ule ufanye na umra. Hii ndio inaitwa ya ifrad. Yani mimi niende Maka ninuilie kufanya amali za hija mwanzo, nende nikiinuilia tu, nimeinuilia haji, nifanye zile amali za hija mpaka nimalize. Manake mwanzo nende nikafanye tawaful qudumi, ni sunna hii. Baada ya tawaful qudumi nikitaka naweza kusai. Hii sai ni ya hija, manake sharti ya kusai iwe ni baada ya tawafu. Hufai kusai kabla huyatufu, haifai kusai. Huwezi kusema mimi nitasai kisha ntufu. Lazima sai iwe ni baada ya tawafu, lazima tawafu yoyote. Sasa kuna tawafu yaitwa tawafu alqudum, tawafu ya mwenye kuingia Maka. Ikiwa mimi nimenuilia kwamba nitafanya hija, ina maana tawafu ya hija haiwezi kupatikana ila baada ya Arafa. Kwa hiyo ina maana sasa mimi nilionayo ni tawafu alqudumi, tawafu ya sunna. Kinyume cha kiwa umekwenda wataka kufanya umra. Ukitaka kufanya umra, amali ya kwanza baada ya kuhirimia ni kutufu. Utakuwa huna tawafu alqudumi, huna tawafu ya sunna, ni tawafu ya lazima. Afanyaye umra hana tawafu alqudumi, kwa sababu yeye akiingia baada ya kuhirimia kwa umra atakwenda kutufu, ni tawafu ya umra. Kinyume na anayefanya amali za hija, kwa sababu ukifanya amali za hija, tawafu ya hija yaja baada ya kutoka Arafa, ni lazima ni baada ya usiku, nisfu layl, ule usiku wa Idi ukishakuwa kumekuwa nusu, ule mwezi tisia, sisi tutakuwa Arafa mpaka magharibi, tuwe Arafa mpaka Isha. Baada ya Isha watu hujiandaa kuondoka. Uzuri ni uondoke baada muntasafi layli, uondoke baada ya usiku kupita nusu. Lakini wewe hupelekwi kwa namna unavyosoma kwenye vitabu, utapelekwa kwa namna watakavyo serikali ya Saudia. Haya magari uondoka, itabidi uondoke. Ukibaki huwezi kwenda kwa miguu. Ikiwa waweza, waweza. Ni kilomita 13 tu kutoka Arafa mpaka Jamarati, kilomita 13 tu, si nyingi. Mimi nashukuru alhamdulillah, sijajaliwa kupanda basi. Nikitoka Arafa huenda zangu kwa miguu mpaka zangu, nikapita Muzdalifa, nikaokota mawe, nikatoka Muzdalifa nikashuka mpaka Mash'aril Harami, nikaja Mina. Yaani wewe ukitoka kwa miguu utafika haraka kushinda enda kwenye waenda na mabasi. Utafika utupe, unyowe, uende zako ukalale, wao wakia, wewe ulele. Kilo 13 si nyingi bwana. Kilo 13 labda ni kama hapa karibia na Mtwapa. Nafikiri hapa na Mtwapa ni kilomita 22. Yaani karibia tuseme kwenye Shanzu hivi au si mbali sana, yani mwendo takriban masaa matatu, masaa 2.5, tegemea wewe vile utakavyokwenda. Naam? Shortcut? Hakuna shortcut, majabali huku majabali huku majabali, ubidi ufuate barabara. Uzuri barabara nzuri, kuna na mifereji imewekwa yatoa maji hivi raha, yani wewe tembea kwenye mvua nyepesi nyororo, alafu na ni usiku. Uzuri huwa ni wakati wa usiku, kisha hakuna zahma kwa sababu watu wote waja na magari, wengi ni wachache waja kwa miguu. Hutopata zahma, utakuja utupe pale pale kwenye marma, kuliko ukingojea magari, mukija mmesongamana, ndio pale sasa haya mtoane tui. Lakini ukija kwa miguu raha, na upata kuona mengi ukija kwa miguu, kwa sababu ndia za barabara ziko mbali.
Sasa wewe ukiwa ifradi ni kufanya amali za hija mwanzo zote mpaka umalize, kwa maana utahirimia uende ufanye tawaful qudumi. Tawaful qudumi ni sunna, si amali za hija, ni sunna tu wafanya ili upate kuifanya sa'i in advance. Ile sa'i ya hija waitanguliza, watufu tawaful qudumi, ukimaliza waenda kusai, ukimaliza kusai wangojea kwenda Arafa. Ile mwezi 8 usiku watu hutoka kwenda zao Arafa, kwenda zao Mina, kulala Mina. Ule usiku waitwa Lailatu Tarwiya, usiku wa kunwisha hayawani maji. Zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa watu asubuhi wataraukia kwenda Arafa, ilikuwa wakisimama pale Mina kuwanwisha hayawani wanyama na wao kuteka maji ili yawasaidie kule Arafa, walikiita Lailatu Tarwiya. Ule ni usiku muhimu sana, ni usiku utakabaliwa dua, yataka tadharrui pale Mina. Lakini utakuta watu Mina ukwambia haya jamaa pumzikeni kwa ajili ya kesho Arafa. Arafa haina shida, Arafa ni kukaa mahala ukamwomba Mwenyezi Mungu tu. Arafa si maana kwamba kuna kutufu, kuna kuzunguka, watu itesa taka kwenda kuangalia mahala fulani. Arafa si museum, hakuna sehemu ambayo kwamba ni sunna kwenda kuangalia, hakuna sehemu kuwa ni sunna kwenda kuangalia. Ni mahala kuna jabal laitwa Jabal Rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusimama sehemu kama hiyo, lakini akasema waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif, mimi nimesimama hapa na Arafa yote ni sehemu yafaa kusimama. Kwa hiyo usijilazimishe. Kama sisi wa Afrika huwekwa sehemu mbali, takriban haipungui saa mpaka Jabal Rahma, ukakuta watu wamejitesa kwenda tabu, wakirudi tabani kumwambia haya sasa wakati wa kwenda kuomba dua, kwambia anachoka bwana, natoka Jabal Rahma. Uliambiwa wewe ende Jabal Rahma? Wewe leo umeambiwa ulete adhkar. Siku ile ataka watu wajishughulishe na dhikri na dua, wasome la ilaha illa Allah. Mtume swalla sallam asema afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uchache ulete mara 1000, some qul wallahu mara 1000, umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam uchache mara 1000, ulete ya Latif, ukithirishe dua. Lakini wewe badala ya kukithirisha dua wataka kukithirisha kutembea. Hakuna Arafa, hakuna kutembea. Arafa ni siku ya mja yataarafu ila rabbihi, huijitambulisha kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, bilibtihal wa tadarru, kufanya ibtihal, maombi, ulete maombi kwa wingi, uwaombee Waislamu haja zao, waombee walioko nyuma yako ambao hawajaja. Jua, usiwe bakhili, usiwe kama hawa viongozi wetu wataguliwa kenda bungeni wakalala. Jua we Mungu amekutaua kwenda kufanya, wewe ni representative wa wale ambao kwamba hawakwenda. Ukihakikisha yale uliowakilishwa kwenda, Mwenyezi Mungu mwaka wa pili usema huyu afaa kwenda huyu, manake akichaguliwa hufanya kazi ya wale waliomchagua. Ujue wewe Mwenyezi Mungu amekutagua kwenye bunge la Waislamu, kwenye mkusanyiko wa Waislamu, sio uende pale wewe ya Rabbi kazi zangu, ya Rabbi nyumba yangu, ni wewe tu, ya Rabbi mimi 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 mimi. La, humuombi kiumbe, wamuomba Allah, wamuomba ule ambaye kwamba alosema hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Kwa hiyo wewe akbiri almas'ala, fanya makubwa maombi, usiwe bakhili. Wewe kujiombea wewe tu, ya Rabbi wanangu, ya Rabbi mamangu, ya Rabbi umma umma, ya Rabbi umma umma, ya Rabbi umma. Na Mwenyezi Mungu hukupa kwa kadiri ya wewe ile dua yako utakao kuomba. Lakini kuna watu pale utamsikia ustadh, mtilie dua na khalati yangu mgonjwa na shangazi yangu mgonjwa. Wale wengine wagonjwa walioko hospitali hawakuhusu wewe. Kwa nini usiombe? Kwa nini wewe una ubakhili jamaa yako tu wewe? Kwa hiyo fanya makubwa maombi, ombea ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, fi sharqiha wa gharbiha. Na Mwenyezi Mungu hukupa Kwa kadri ya wewe hamu yako na nia yako yula ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu Mwenyezi Mungu hawakuwaruzuku kuweza kusafiri hata ule mji walioko kwenda kijiji cha karibuni, lakini himma na hamu walobeba ya kueneza Uislamu, jina lao limeweza kufika aqsa al-mashriqi wal magharibi. Sababu hamu ilikuwa hamu yake ya tamani awe, lao angekuwa na uweza afike mwisho wa dunia kuifikisha ile dini ya Mwenyezi Mungu angekwenda. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia na sisi tutakupa kwa nia yako. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimuona Sayyidatuna Fatima akilia, akamuuliza ma yubkiki, mbona walia wewe, jambo gani la kuliza? Asema nasikitika ya abatah, e babangu, nasikitika hamu ulionayo na hawa makureshi hawataki kukujibu. Akamwambia la yansuranna Allahu hadha ad-din bi'izzi azizin wa dhulli dhalilin hatta yasilu ila kulli baiti madarin wa hajar. Mwenyezi Mungu atakuja kuinusuru hii dini bi'izzi azizin, yule atakayekufurahika kwa furaha yake itanusurika, wa bidhulli dhalili, na ule anaoona ni unyonge kunusurika dini itanusurika, na yeye atabaki vile vile na unyonge wake, mpaka Mwenyezi Mungu ataifikisha hii ni dini baitu kulli hajarin wa madar, nyumba ya sehemu ya kila kwenye nyumba, sawa iwe ni ya majiwe, sawa iwe ni ya udongo, itafika hii dini. Sababu hamu ya Mtume ilikuwa ni kufikisha dini kila mahala. Kwa hiyo na kila anayebeba hamu kama hini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfikishia yale maombi yake na ile nia yake kwa kadri ya anavyonuilia, kwa sababu ma ala rasuli in alayka illa albalagh, we kwako we ni kutaka tu, tuatie sisi kazi ya kufikisha. Nabii Allah Ibrahim alipoambiwa adhin fi nnasi bilhajj, alimwambia ya Rab, wewe umeniweka mimi fi wadin ghairi dhi zar'in, sehemu hakuna nyumba, hakuna watu, nani atakaye kunisikia? Akamwambia alaika aladhan wa alaina albalagh, wewe lako ni kuadhini, kutangaza, sisi tutafikisha. Ufikishaji juu yetu sisi, wewe basi adhin fi nnas bilhajj, khalas. Kwa hiyo ukiwa Arafa, hamu yako kuwa ni kuwaombea umma, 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 lia lia Mola wako akuone kwamba kweli wewe walilia umma, kuwa wewe kweli walilia shida ya watu kuwa mbali na Uislamu. Lilia yale mambo ambayo kwamba ni muhimu kwa mwanadamu kuyapata. Kwa hiyo amali za hija zaanza ukiwa utakuwa umefanya ifrad, ukaenda ukafanya tawafu uqudum, kisha ukasai. Tutakwambia amali ya pili baada ya kuhirimia ni kusai, kisha ni Arafa. Ukitoka Arafa sasa wewe wangojewa na amali mbili basi za hija. Ipi? Kutufu, kwa sababu kusai ushasai, na kunyoa au kupunguza. Ukisha kutufu huwa huna tena kusai, utapunguza, khalas, ushamaliza amali za hija. Sasa utakuwa umebakia kufanya amali za umra, lakini huwezi kufanya umra kwa sababu kuna wajibatul haji. Kuna wajibatul haji, kule kutupa mawe siku tatu, mabitu bimina. Ukishakumaliza ukaondoka Mina, ima nafar al-awwal au nafar thani, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ikiwa wewe utaondoka siku ya kwanza huna makosa, ukiwa utabaki uondoke siku ya pili huna makosa. Ukisha kuondoka Arafa, ukisha kuondoka Mina ambao ni mwezi 13, ikiwa wewe utabakia, ukisha kuondoka sasa umeshamaliza amali za hija kwa zote, waanza kufanya umra. Hii ndio yaitwa ifrad. Yani mwanzo umeanza hija, kisha ukafanya umra mwaka ule ule kabla mfungo tatu haujamalizika. Hii yaitwa ifrad, na hii ni bora kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi, hii ni bora. Kisha namna ya pili ni atamattu'i, na hii ndio sisi tuifanyayo. Wengi sisi hufanya hii ni tamattu. Tamattu'i ni kuanza umra Kisha ufanye hija. Yani wewe ukenda mwanzo wahirimia kwa umra, huhirimii kwa hija, sababu huwezi ukihirimia hija ukafanya umra. La, wewe utahirimia kwa umra, kisha ukimaliza kufanya umra wahirimia hija. Na hapa kuna mulahadha muhimu sana, watu wengine hawafahamu. Nikwambia mutamattii ni lazima atinde, bila kukufafanulia kwa nini atinde. Maana wewe waweza kumwambia ukaja kwangu, Ustadh Izudin, nasikia wewe wachukua watu kwenda hija. Naam, nachukua watu, ni kweli nachukua watu kwenda hija. Mimi nataka kwenda hija, nikakupa zile gharama, ukaniuliza hii ya nini na hii ya nini, nikakwambia kuna dola 100 hapa ni ya kutinda. Kwa nini nitinde? Nakwambia kwa sababu ya tamattu'i, kwa sababu sisi tutafanya tamattu'i. Kwani kila afanyao tamattu'i lazima atinde? Nakwambia la, si kila afanyao tamattu'i lazima atinde, lakini sisi twatinda kwa sababu tamattaa bil umra. Huyu mutamatti ameitwa mutamatti, maana ya tamattu'i ni kustarehe. Starehe gani aliyoifanya? Naam, asli kila anayekwenda kuhiji na anayekwenda kufanya umra, kuna mikati Mtume aliweka boda, ndio mipaka, inaitwaje kizungu? Boundary au boda, boundary au boda, yote sawa sawa. Haya, si haba, wameafikiana wanazuoni. Boundary au boda. Kuna boda hunna la hunna, Mtume swalla sallam atuambia hunna la hunna waliman ataa alaihinna min ghairi ahlihinna. Hii mipaka ni yao wao, na kila atakayekuja hata kama si katika wao, maadamu wewe utakuja kwa sehemu hini, itakuwa huu ndo mpaka wake. Tuseme hii ndio Alkaba, hii ndio Maka, lazima kuna atakayekuja upande wa mashariki, sisi huku, au sio? Kuna atakayekuja upande wa magharibi, aitaka hii Maka. Kuna atakayekuja upande wa kusini, kuna atakayekuja upande wa kaskazini, si ndio? Wote hawa waikusudia hii Maka, si ndio? Sasa Mtume akaweka mpaka, wewe ukija upande hunu kuna mpaka wako, wewe utokao sehemu hii kuna mpaka wako, wewe utokao sehemu hii kuna mpaka wako, na wewe utokao sehemu hii kuna mpaka wako. Akaitaja miji, kisha akasema na yule atakayekuja akipitia mji huo mpaka wake ni huu wa mji huu. Ikiwa wewe waja upande wa Madina, mpaka wako wa watu wa Madina. Ikiwa wewe waja ni upande wa Masri, mpaka wako ni upande wa watu wa Masri. Ikiwa wewe waja ni upande wa Yemen, mpaka wako ni upande wa Yemen. Ikiwa wewe waja ni upande wa Sham, mpaka wako ni upande wa Sham. Sasa hufai kiwa wewe wenda Maka liajili nusuki, kwa ajili ya kufanya ibada, kupita hizi boda bila kuhirimia. Ukihirimia ndani ya boda, hija yako umra yako ni sawa sawa, lakini una penalty. Sasa sisi tukitoka huku kwenda kufanya hija, tuna umra, tuna na hija, twenda bado wakati wa hija. Sisi twenda kufanya hija wakati bado. Lao tungeondoka huku mwezi 7 au mwezi 2, mwezi 3, tukaenda moja kwa moja Madina, tukakaa Madina mpaka ile mwezi 7, tukatoka Madina kwenda Maka, tungehirimia mpaka wa Maka vizuri hija, tukaja tukafanya hija, tukamaliza hija vizuri. Tukishakumaliza mwezi 13 kumaliza hija, tukahirimia umra, tungekuwa tumefanya ifrad, hakuna kutinda hata kuku hata mbuzi. Lakini la, sisi tutatoka huku twende Jida, tukifika Jida twenda moja kwa moja Maka. Lazima tuhirimie umra au hija. Kuhirimia hija itakuwa kazi, tuketi na ihramu kuanzia mwezi 4 au mwezi 5 au mwezi 6 mpaka wewe mwezi 10. Kuna watu siku moja tu kutovaa chupi nkazi kwao. Dharubu zile ihramu usione namna hiyo. Usiku wewe ukiinuka mpaka ufunge mato. Kuna wengine hawakuzoea kulala wamezoea kulala na pajama, wajiachia wakilala, hao wamevaa mahramu, ye uko mbali na ihramu uko mbali. Kuna wengine husikia baridi, Badala ile ihramu yeye kuwa ameifunika chini, huivuta akajifunika juu, huku kukawa wazi, ukawa mzite kesho zitupu. Sasa kwa kutaka kutusahilishia, jamanini, tufanyeni umra kabisa. Yani twatanguliza umra kabla ya nini? Kabla ya hija. Twafanya umra. Sasa tutakwenda, tutahirimia umra, tutakwenda Maka, tutaingia, tutatufu, tutasai, tutapunguza au tunyoe. Tushamaliza umra, twangojea hija. Itakiwao twende nje ya boundary tuhirimie nini? Hija. Serikali haikuruhusu utoke. Bwana, mimi nitakwenda kuhirimia hija, hakuna ruhusa kutoka. Mfanye nini? Hirimia huko huko ndani. Mimi sitaki, sina uwezo wa kutinda mbuzi. Utajipanga. Mimi nataka kwenda kuhirimia kwenye boda. Mimi nataka kwenda Yalamlam. Kwenda Yalamlam ni riali 20 tu. Mbuzi ni riali 360. Naam? Sawa. Mimi natoka Kenya. Mikati yetu sisi ni Yalamlam. Sisi twapita Yalamlam. Kuna mahala kwaitwa Yalamlam. Sisi na watokao Yemen mikati yetu ni moja. Ikiwa tutapitia moja kwa moja kwenda, ikiwa tutapitia Dubai, mikati yetu itakuwa ni mikati ya watu wa Dubai ambao wao watumia Karnil Manazil. Wewe kwenye ndege huambiwa ambao ile Yalamlam, sisi mikati yetu ni kuna sehemu haswa yaitwa Yalamlam. Yalamlam ni sehemu, ni mji kama kusema Mombasa, yaitwa Yalamlam. Ile Yalamlam ukipambanisha na ukiwa Jidda, ukenda Old Port ya Jidda, ni muhadha, imeekeleana sawa sawa na Yalamlam. Mina al-Qadim, Old Port ya Jidda ya zamani imeelekeana na Yalamlam. Yani lao sisi huku tukenda tukawa tutaruhusiwa kiserikali tuweze kutukua basi tutoke twende mpaka Mina al-Qadim ya Jidda, sawa sawa, hakuna kutinda. Lakini wao hawakuruhusu. Sasa itabidi siku ile watu wataka kwenda wapi? Mina mwezi 8, tuhirimie hija, tuoge, tuvae ihramu, tuhirimie hija. Hija tuihirimia wapi tukiwa ndani Maka? Kwa hiyo maana kuitwa sisi ni mutamatti, yani tumestarehe, badala ya kwenda kwenye boda tumehirimia pale pale. Na ilikuwa hatutakiwi tuhirimiwe pale pale ndani ya Maka, kwa sababu sisi si Makii, sisi ni afaki, sisi si watu wa Maka, sisi ni watu wa nje ya Maka. Aliyoko nje ya Maka mikati yake kila mmoja ana mikati, kinyume cha wale wenzetu. Mathalan wewe una ndugu yako yuwafanya kazi Maka, sawa, kijana cha Mombasa, lakini yuwafanya kazi Maka. Ashhurul hurum, mfungo kwanza imemuingilia, yuko Maka, huyu atahirimia hija pale pale nyumbani kwake, pale pale nyumbani waoga, akahirimia hija, hana kutinda, sababu mikati yake ni nyumbani kwake. Lakini mimi na wewe ambao kwamba tumekuja baada ya ashhurul haji, tumekuja kutoka nje ya Maka, tuna mikati ya kuhirimia umra, tuna na mikati ya kuhirimia hija. Sasa tumeitwa mutamatti tutinde, sababu ni kuwa baada ilikuwa sisi turudi tukahirimie hija kwenye mikati, hatukupata nafasi ile, tumehirimia ndani ya mikati, yani tumehirimia ndani ya boda. Tumefahamu hapa? Pale unapoambiwa kwataka na dola 100 ya kuchinja, ujue dola 100 hiyo si udhiya. We hutindi udhiya, we watinda ni kafara ya kuwa wewe uliacha kwenda kuhirimia kwenye mikati hija. Lakini lao ingekuwa wangeka system wenye kwenda kuhijisha, mwanzo watu waanze Madina, wende Madina, wamalize Madina, mwezi 7 watoke Madina wahirimie hija. Wakitoka Madina washahirimia Dhulhulaifa, Abyar Ali ambayo hivi sasa yaitwa Abyar Ali, na hii ndio mipaka iliyokuwa mbali katika mipaka yote. Hizi boda, kuna sehemu iko karibu na Maka, kuna sehemu boda iko mbali na Maka, kama boda ya Madina ndio boda ya mbali ambayo ni Dhulhulaifa, Ndio alohirimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokwenda kufanya hajjatul wadaa, alihirimia hapo. Ingekuwa na sisi twenda Madina, tukakaa Madina siku za kukaa, kisha tutoke Madina tuhirimie hija, twende paka tukiingia Maka moja kwa moja paka Mina, paka Mina, huendi kutufu, sababu tawafu ya hija huwa lazima baada ya kutoka Arafa. Tulale Mina siku ile mwezi 8, asubuhi mwezi 9 kuwapambaukiwe, twende zetu wapi? Arafa. Tukimaliza Arafa tutoke Arafa usiku tuje Muzdalifa. Tukitoka Muzdalifa tupite Mash'aril Harami, tukitoka Mash'aril Harami tushuke Mina tutupe mawe. Tukimaliza kutupa mawe tunyoe. Baada ya kunyoa, nafasi ya kwenda kutufu ni utakapo wewe, na hii huwa umefanya tahallul awwal. Yani sasa waweza kuvaa nguo zako za kawaida, lakini kuoa au kuozesha au kuingilia mke bado, mpaka ukenda ukitufu. Ukishakutufu ukasai, zengea mke wako uko wapi sasa? Ushamaliza. Hiyo inaitwa tahallul thani. Sasa wewe waweza mwambie bosi, nipe na mifunguo ya hoteli, lakini kabla ya hapo ufai hata kuzungumza maneno ya mapenzi wewe na mke wako. Mkichati tu muuliza asalamu alaykum, vijana waendeleaje? Hawajambo, hawana neno, inshallah na nyinyi wazima. Yani zungumzani kama majinabii, sio I love you, I love you too, I miss you, I miss you too. Mpaka ule mmoja anena hawa wanawake marongo. Aulizwa kwa nini, anena mwanamke ukimwambia I love you, kwambia I love you too, ukimwambia I miss you, kwambia I miss you too. Lakini hebu msendie M-Pesa 1000 atakutumia 2000. Si ataka tu tu. Wajua kuvaa ihramu na kuhirimia ni vitu tofauti. Huyu auliza, kuna wengine huvaa ihramu kuanzia Kenya, hakuna tatizo. Kuvaa ihramu na kuhirimia ni vitu tofauti. Waweza kuvaa ihramu usihirimie, waweza kuhirimia uwe huyavaa ihramu. Haya masala nao mengine tofauti. Si kila alovaa ihramu amehirimia. Mimi naweza kuvaa ihramu hapa, nikifika mahala pa miqati watangazwa, haya jamanini, sasa tumekurubia miqati, kila mtu ahirimie, yani atie nia ya kuingia kwenye ibada. Sawa. Makosa ni kuwa wewe uhirimie na bado umevaa nini? Nguo. Na sisi tutakuja kuelezea namna ya kuhirimia. Mimi niko namna ya kuelezea hija hufanywa kwa njia ngapi? Tatu. Ya kwanza ifradi, nimekuelezea nikakwambia ifradi mwanzo ni kutanguliza hija kisha ukafanya umra. Ya pili ni tamattu'i. Tamattu'i mwanzo ni kufanya umra kisha ukahirimia hija ndani ya miqati. Sawa iwe ndani ya miqati, sawa ni nje ya miqati, tutaita tamattu'i. Maadamu umetanguliza umra kabla ya hija, hii yaitwa nini? Tamattu'i. Sasa ikiwa ulirudi ukahirimia hija kwenye miqati, wewe huna kutinda. Ikiwa ulihirimia hija ndani ya miqati, wewe itakulazimu wewe utoe damu tamattu'i. Tumefahamu? Ya tatu ni qiran. Qiran hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatuna Aisha aifanye. Sayyidatuna Aisha alihirimia, mara akapata hedhi, akamwambia ya Rasulullah, nafastu, yani mimi nimetokwa na damu ya hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia isna'i ma tasna'i alhajj ghaira annaki la tatufina bilbait, fanya kila analofanya mahujaji ila usitufu tu. Wakenda Arafa nenda, wakenda Mina, wakenda Muzdalifa nenda, wakenda Mina kutupa nenda katupe, usitufu mpaka utahirike. Ukitahirika, hiyo hiyo tawafu ifanye ni tawafu ya hija ndiyo tawafu ya umra, hiyo hiyo sa'i ifanye ni sa'i ya hija ndiyo sa'i ya umra. Yani qiran ni kukutamanisha amali mbili kwa pigo, yani kwa lugha ya sasa 2 in 1. Si ilikuwa wewe utatufu ni kwa ajili ya hija, utasai kwa ajili ya hija, si ndio? Utanyoa kwa ajili ya hija. Sasa utafanya hivi, mimi natufu ni kwa ajili ya hija na umra, mimi nasai ni kwa ajili ya hija na umra, mimi na Nanyoa ni kwa ajili ya hija na umra, 2 in 1. Wewe pia ni lazima ufanye nini? Utinde. Kutinda mbuzi. Suala huyu yauliza, kutinda utatinda wapi? Lazima utinde kule kule. Kutinda ni kule kule, ingekuwa huku ingekuwa hakuna ghali. Maana mbuzi kurahisi, dola 100 kama amu dola 100 ungepata mbuzi wanne. Kama wajiri huko ndo ungepata pengine mbuzi watano. Pengine wewe mwenyewe unao mbuzi huko, ungetoa amri, hey, tindeni mbuzi 10. Lazima utinde kule kule. Lazima. Na si lazima kutinda tu, waweza kutinda au kufunga. Au kufunga, waweza kufunga. Sema ukifunga thalathatu ayamin fil haji wa sab'atun idha raja'tum tilka asharatun kamila. Siku tatu lazima ufunge kule na siku saba utakuja kufunga huku. Tatu utazifunga kule. Mimi sina uwezo wa kutinda. Ghali jamani, dola 100 ni khariji. Dola 100 pengine wewe ni mshahara wa mwezi utoe kwa ajili ya mbuzi tu. Ghali sana. Na Saudia imetubana, manake uweza unao wa kuweza kwenda mikati na urudi na usiwe na gharama hizo, lakini hawakupi nafasi. Wewe kila ukiomba nafasi, jamanini, mimi ukwambia wewe utakimbia, ati ile ni ardhi ya Waislamu. Mi huambia siku zote jamanini, tofautisheni Uislamu na daula, tofautisheni Uislamu na daula. Nikinena huambia mimi nina chuki na Saudia. Sina chuki na Saudia, ndio hakika. Wallahi we nenda vaa ihramu, tukua gari, waambia swa jamaa, hawa wote mahujaji wendao mikati tu. No, hakuna ruhusa. Yaani mimi naenda kwenye mikati nikahirimia, hakuna ruhusa, hakuna ruhusa. Basi nidhamu yetu hakuna ruhusa. Sasa kweli haya ni Uislamu? Nena sababu ya zahma ya magari, tutakwenda kwa miguu. Ndio pia sababu ya zahma ya miguu, hawataki tu jeuri yao basi. Kwa ufupi tumefahamu hapa namna ya kufanya hija ni aina ngapi? Tatu. Ya kwanza ni ifradi. Nini maana ifradi? Mwanzo uanze amali ya hija, ukimaliza ndo uanze kufanya amali ya umra. Ya pili ni tamattu'i. Tamattu'i maana yake ni nini? Utangulize umra kisha mwaka ule ule uhiji. Mwanzo umra kisha uhiji. Ya tatu ni qirani. Qirani maana yake nini? Ni kutamanisha amali 2 in 1. Tawafu moja ni ya hija, hiyo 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 ni ya umra. Sa'i moja hiyo hiyo ni ya hija, hiyo hiyo ni ya umra. Kunyoa kumoja hiyo hiyo ni ya hija, hiyo hiyo ni ya umra. Hawa wawili wanakutinda. Mwenye kufanya tamattu'i ikiwa hakurudi kwenye boda kuhirimia. Ukipata nafasi ya kupenya, penya. Chembecho wenye kunena kule Saudia wanao kwambia panya route. Kuna watu kule ufanya hija panya route. Yani henda kimipango mipango. Naam, waweza penya, wende ukafanya urudi. Ukimbie dola 100, lakini sasa wakikushika nao pia mbala matatizo. Waweza ukashikwa kule ukaekwa ndani ukakosa kufanya amali yoyote. Sababu kwambia huna kitambulisho. La haula, Muislamu mimi. Kitambulisho cha nne jamani, niko nchi ya Kiislamu. Wewe soma mswafu mzima wa Qur'ani, huna kitambulisho ndani. Nataka kujua wewe. Hii ndio namna ya kufanya amali za hija. Sasa ya kwanza katika nguzo za hija ni kuhirimia. Namna ya kuhirimia. Kuhirimia kuna sunna zatakiwa kwa mwenye kuhirimia. Kuhirimia tumesema ni kuingia katika ibada ya hija, yani lengo lako ni kama kule kuhirimia kwa swala. Makusudio yako ni kwamba wewe waswali pale usemapo Allahu Akbar, iwe nia yako mimi sineni hii Allahu Akbar, ila nasema Allahu Akbar kwamba mimi naswali ya dhuhuri au naswali magharibi au naswali isha au naswali alfajiri. Kule kusema usalli fardhu salati dhuhuri arba rakaati, yote ni sunna tu, si lazima. Waweza usiseme Allahu Akbar. We Allahu Akbar wafanya nini? Ah, mimi naswali. Allahu Akbar maana yake mimi naswali ya dhuhuri. Allahu Akbar mimi naswali alasiri. Sasa kule kusema labbaik Allahumma bihajja Ni kwamba mimi nia yangu mimi naanza kufanya amali za hija. Sasa kuna sunna. Sunna kabla hujahirimia, hakikisha umepunguza masharubu, umekata kucha, haswa kama ni mlaji wa kucha. Maanake kuna watu mpaka kwenye hija hiyo, hey, we ula kucha we, haifai kukata kucha. La haula, mmesahau. Hakuna kusahau. Kwenye amali za hija nitakuja kuelezea muharramatul haji. Kuna aina mbili, kuna ma huwa min babi tarafuhi, kuna ma huwa min babi litlafi. Kuna mambo ambayo kwamba ni starehe, husamehewa ukifanya kwa kusahau au kwa ujinga. Kuna mambo ni mimbabi litlafi, husamehewi, kupoteza, kukata kucha, kukata mti, kukata nyele, hii husamehewi ukifanya hata kwa, maanake ushaipoteza kile kitu, husamehewi hata ukifanya kwa kusahau, lazima utoe kafara. Sasa ni sunna kabla hujahirimia upunguze masharubu, utane nyele, upunguze nyele za kwapa, upunguze nyele sehemu za siri, uoge kwa ajili ya kuhirimia, ujipake manukato. Na hapa nataka unifahamu vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajahirimia alitana nyele, akapunguza kucha. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa katika safari yake kuna vitu havikosi. Kitana alikuwa hakosi katika safari yake. Miklama, nail cutter alikuwa hakosi. Khilal, toothpick, Mtume alikuwa hakosi katika safari yake. Mihbara, kidude cha kutilia wanda, Mtume alikuwa hakosi, hata safarini alikuwa hakosi. Hivi ni vitu ilikuwa Mtume swalla sallam havikosi. Alioga, akatana nyele, akapunguza kucha, akapunguza kila kitajuacho kupunguzwa, akajipaka manukato. Hata mwilini waweza kujipaka, hujahirimia wewe, si haramu. Wajipaka manukato kwenye mwili, alafu wavaa nguo zile mbili nyeupe, na ni sunna ziwe mpya. Kama si mpya angalau umezifua. Sunna ziwe mpya, kama si mpya angalau wewe umezifua. Na utaangalia wewe nyingine, manake ziko transparent sana. Angalia nguo angalau ya tini iwe haitoonesha na iwe ni kundufu. Lakini hakikisha ukiipaka manukato, ukijipaka mafuta wewe mazuri, ile nguo utakao kuifinika lazima itashika nini? Itashika nini? Harufu. Harufu. Hapa kuna mambo mawili. Kuna kuitia ile nguo yenyewe manukato kabla hujahirimia. Kabla hujahirimia ukaispray ile nguo. Sawa? Ile nguo yanukia harufu nzuri. Je, wafaa kujitanda? Naam, yafaa kujitanda. Sababu ile nguo ilikuwa na mafuta kabla ya wewe hujafanya nini? Hujahirimia. Lakini unapohirimia ile nguo ukiitunda tu ukaiweka, hufai tena kuirudisha mwilini. Hakikisha isikuepuke ile nguo. Ukishakuepukana na wewe ile nguo si ina harufu nzuri, hufai tena kuitukua. Tumefahamu hapa? Kuna tofauti. Kuna mimi nimejitia manukato mimi mwilini, kisha nikajifunika nguo, lile jasho likatoa mwilini likaingia kwenye nguo, ile ni tofauti, ile haina neno. Mimi nimespray ile nguo, ile nguo nimeitia tia. Sasa ingine mtu ujispray mwenyewe, ujispray mwenyewe kisha kaspray na ile nguo, au sio? Mpaka mwenyewe, si ndio? Sawa, wetia ile nguo, hujahirimia, si haramu, lakini hakikisha ukishakuhirimia ile nguo iliyoko hapa isikubambuke. Ukiiweka tu choni, ukiiangua usiiweke mwilini. Ukiiweka mwilini utakwambia wewe umetumia manukato, una penalty. Tumefahamu hapa vizuri? Narudia tena, kuna tofauti. Mimi nimespray mwili kisha nikajifunika nguo, nguo imetukua mafuta kwenye mwili, ni tofauti. Mimi nimespray nguo, ile nguo ndio mwaita kuspray, sio kwa mimi unenea tu yambo hapa silvo kamwe. Yani mimi atartu thauba, nimeitia manukato ile nguo. Pengine mkeo amekufukizia haswa, Mke wako akatukua zile ihramu, ngojea basi mume wangu nikufukizie, sawa? Maana wanawake kila kitu wao penda kufukiza. Maana hata kule utaona wanawake hujipamba pamba. Uenda kukuta mwanamke ukwambia ustadhi, ninasahau asubuhi utoka enda Arafa mbona utoki? Ngoja natana nyele. Tana nyele Arafa wewe, utana nyele Mina wenda Arafa ushahirimia, nyele zikisumuka, nasahau. Hakuna kusahau, nyele zikitoka penalty. Wanawake kila kitu wapenda upambe upambe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhaju ash'atha akhbara, mwenye kuhiji ni mtu ambaye kwamba hana nafasi ya kujipamba. Na ndio kwenye hadithi Qudsi Mwenyezi Mungu huambia malaika, waangalieni waja wangu, jaani shu'than ghubra, wamenijia mimi hali ya kuwa wachafu, hali ya kuwa hawajajitana, hali ya hawajajipaka mafuta. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum, mimi nawashuhudilia wameata kuoga, wameata kujipamba, wamejiata. Wewe uliozoea ukitoka wajitia maspray ukawanukia utafikiri jini. Maana kuna watu wakitoka spray karibu saba, akikupita utasikia, utaona ni jini limekupita, lanukia kila aina ya mafuta. La, ukifika kule atana nayo mambo ya mafuta, ngojea mpaka umalize. Sasa umefukiziwa ile nguo, sawa. Je, naruhusiwa kuivaa? Takwambia naam, ivae, lakini hakikisha ukizivua kazengee ihramu nyingine. Ukizivaa utakuwa umevaa nguo ina nini? Ina mafuta. Ukivaa nguo yenye mafuta ni makosa, ni madhambi, wapata madhambi na ni lazima utoe penalty. Kadhalika ni sunna kuvaa viatu viwili, ikiwa nzipia mbora, natafuta viatu za rahisi, maanake kule nako kupotea viatu na kujipeana viatu ndo kwenyewe. Msione shibu tu, hata huko Maka jamaa ukivua amekwenda nazo. Hao wauliza, nimekwambia sunna ziwe nyeupe. Sunna nikinena sunna nyeupe, ukitaka kutufuna nguo nyeupe, shauri yako, utakuwa ni new model hiyo. Watu wote onekana na ihramu nyeupe, ila wewe na lako la green. Ikiwa mwanamume, mwanamke hakuwekewa nguo maalumu, mwanamke hana kuva, mwanamke kwenye hija havai kafazaini, havai zile gloves. Gloves ni gloves au ni gloves? Gloves. Havai zile kafazaini. Kiarabu itwa kafazaini. Kiswahili yankulaiye? Hazina Kiswahili. Ah? Soksi za mikono haya. Soksi za mikono tumepoa aina. Soksi za mikono. Mwanamke havai zile, havai soksi za mikono, wala mwanamke hajifiniki uso wakati wa hija, hafiniki uso, kitu chenye kubashiriana na uso. Buibui aweza kuhijia na buibui mwanzo mpaka mwisho. Mwanamke aweza kuhiji na buibui mwanzo mpaka mwisho, hakuna neno kuhijia na buibui. Mwanamke navae atakacho, asivae gloves na asifinike uso basi. Ile kuvaa nyeupe ni wao kutaka, wakitaka wavae nyeupe, wakitaka wavae green. Hata wewe ukitaka vaa green, unataka kuvaa vaa zengea wa Masai wakupe mashuka yao, hakuna neno. Ile nyeupe ni sunna. Na kwa nini iwe nyeupe? Pengine nikupe faida. Kwa nini iwe nyeupe? Umeambiwa hija ni mtu ambaye kwamba ni ash'atha akbara, mwenye vumbi, mwenye nyele ambao kwamba hajajitana. Sababu kuambia uvae nguo nyeupe ili wewe isikupe hamu ya nguo. Navaa nguo nyeupe sije zikachafuka. Vaa zichafuke, hamu yako iwe ni ibada, hamu yako isiwe ni nguo. Yataka ufahamu hivi sasa Saudia wamejitahidi, wameitengeza safi. Wakati wa Mtume ilikuwa ni vumbi kuruka, mahala pa kutembea watu 30,000, 100,000. Wewe tarajia vumbi namna gani? Vumbi kweli kweli bwana. Kama una silence hapo ndipo pa kuanguka. Lakini vaa nguo nyeupe.
Na usiwe na hamu nayo, kuwa na hamu na nini? Na ibada. Lakini leo utaona watu akitaka kukaa mpaka apuzie, hapa pachafu. Wewe umekuja upambe huku, umekuja kufanya nini? Jamani, usikitisha, kuna watu wapambe, kuna watu yani la haula wala quwwata illa billah. Wao wako hija bado umaridadi wote wa utaka wao. Hija yatakiwa umaridadi wa moyo, sio umaridadi wa nguo. Kadhalika ni sunna kuswali rakaa mbili kabla ya kuhirimia. Ukishakuvaa zile nguo sasa wataka kwenda kuhirimia, ni sunna uswali rakaa mbili. Na hizi ni sunna ambayo yaitwa yenye sababu ambayo ni mutakaddim. Sunna ya kuhirimia, sunna ya udhu, sunna ya tahiyatul masjid. Hizi ni sunna mutakaddim. Yani kuna sunna sababu yake hutangulia ile swala. Manake la, hii ya nimekosea, hii ya kuhirimia sababu yake ni mutaakhir. Manake mwanzo utaswali kisha ndo uhirimie. Swala ni aina tatu. Kuna swala sababu yake ni mutakaddim, yani mwanzo itapatikana sababu kisha ndiyo swala. Mwanzo itapatikana sababu kisha ndiyo swala, kama udhu, mwanzo utatawadha kisha utaswali raka mbili za nini? Kwa hiyo sababu imetangulia swala. Tahiyatul masjid, mwanzo utaingia msikitini kisha ndio ufanye nini? Uswali. Kwa hiyo sababu imetangulia, sababu yake ni kutangulia msikitini. Kuna na sunna sababu yake ni mutaakhir, yani mwanzo utaswali kisha ndio ufanye ile sababu, kama kuhirimia, mwanzo utafanya sababu kisha ndio uhirimie. Kama istikhara, salatul istikhara ambao Waislamu wameiata sana hii. Mtu aje akuulize kwambia, ustadhi, mimi nitaka kufanya jambo fulani, mfanyeje? Mwambie umetaka, umeswali istikhara? Mwanzo nakuuliza wewe, mwanzo muulize Mungu. Au Mungu wewe jawabu lake si zuri, si muhimu kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba watuambia, kana yuallimuna alistikhara kama yuallimuna sura fil Quran. Alikitufundisha sisi namna ya kumtaka ushauri Mungu kama namna atufundishavyo suratul Fatiha katika swala. Yani ukitaka jambo swali istikhara, ukitaka kitu fanya istikhara. Kwa hiyo salatul istikhara sababu yake ni mutaakhir, maanake mwanzo utaswali kisha ndio utakia ushauri, na ni rakaa mbili tu. Inuka uswali raka mbili, uzuri soma raka ya kwanza alhamdulillahi rabbil alamin na qul ya ayyuhal kafiruna, raka pili alhamdulillahi rabbil alamin na qul huwallahu. Ukimaliza kama waijua ile dua ya istikhara ilete, huijui mwambie ya Rab, nimeswali hizi raka mbili kukutaka ushauri, nataka kuoa kwa kinafati, ikiwa ni kheri likadirie hili jambo na unisahilishie, ikiwa si kheri basi nipe lile ambalo kwamba ni kheri kwangu mimi, lakini kuwa mkweli. Kuna wengine yeye ashaamua basi tu mwambie swali istikhara, mmeswali, uliswalie, aliswali, uliposwali lengo lako alikuwa mimi lengo langu lilikuwa tayari, unajua mimi nishaamua. Hoko nkujihadaa we mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma khirli wakhtarli, nitegulie na uniteuze lile utakao kunitagulia wewe, uridhike lile atakalo kuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama kijana aende kumwambia baba, mimi nitaka kuoa. Baba mwambie naam, haya, ehe, bismillah, wataka kuoa sasa, amekuja kukushauri wewe, nataka kumuoa fulani. Wewe kuja kunishauri, mkuja kunielezea mimi nataka kumuoa, nataka kuoa na nataka kuoa kwa kinafati. Wewe mkuja kunielezea, kuja kunishauri. Niambie baba, mimi nataka kuoa, waonelea nioe wapi? Na wewe baba kuwa na akili, na wewe baba kuwa baba, mwambie kwani wewe mwanangu ulikuwa watamani wapi? Umsikilize. Oh, mashallah, mtoto mzuri, kwa hiyo mimi nitakaoende kwa wewe kule. Sawa baba. Hako hoko muulize mwanzo, msikilize fikra yake. Haya mwanangu, wataka kuoa ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akuwafikie. Wataka kuoa wapi? Mimi nataka kuoa kule kwa kinafati. Usiruke tu, usioe kule.
Kwa nini wataka kuoa kwa kina Fati? Mashallahu, nyumba ina murwa, ina tabia nzuri, wana hishma, wana adabu, nyumba ya ilmu, nyumba ya sunna, nyumba ya kadhaa. Msikilize, mwambie, lakini je, wajua kwamba kuna na kadhaa na kadhaa na alikuwa sijui baba, umeona? Lakini wewe moja kwa moja ukienda kumwambia sitaki uowe kule, kaowe kule, kwambia baba na mimi huko kaowe wewe, huko na wewe kaowe wewe, mimi nataka huku huku. Yani kuwa baba, kuna mababa wengine hushindwa akili hata na wana vijana zao. Kwa hiyo wewe mtake ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii swala istikhara ni swala ambayo kwamba sababu yake ni mutaakhir na sunna ya kuhirimia. Kwa hiyo mwanzo utaswali raka mbili, baadaye utahirimia, na ni sunna. Ukimaliza kuswali kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimaliza tu kuswali hujainuka pale, waanza talbia, labbaik allahumma bihajjatin wa umra, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Na wewe utaendelea na talbia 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 talbia, hukati ile talbia mpaka utakapokwenda kutupa mawe. Siku umetoka Arafa ukaja Muzdalifa ukaokota majiwe, ukenda Mina pale ukitupa mawe ndo wakata talbia pale, ndio wewe wakata talbia, hakuna tena talbia. Na kwa faida ya wasikilizaji, twajua mtu wa kwanza alosema labbaik allahumma labbaik, mtu wa kwanza alosema labbaik allahumma labbaik ni sahaba mmoja alikiitwa Thumama bin Uthala al-Hanafi, atokao sehemu za Yamama, kule atokapo Musailamatul Kadhab. Kule alipotoka Musailamatul Kadhab, huyu Thumama alikuwa ametoka enda kufanya umra, na yeye si Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameweka sungusungu. Tunajua sungusungu wale wenye kulinda mji, nani atakaye kuingia, nani atakaye kutoka. Ni mji usiingiliwe tu hivi hivi, kama sisi tulivyoweka mageti. Sisi tumeweka mageti sote Waislamu, huchana sisi kwa sisi, la haula wala quwwata illa billah. Sasa huyu Thumama akashikwa usiku, akaitwa msikitini akafungwa. Zamani mtu akipatikana na makosa ufungwa msikitini, na kuna hikma huku kufungana msikitini. Ndio kaona mastadhi wengine, kijana utaketi itikafu, ni lengo kujenga imani ule mtu unapomfunga msikitini. Fungwa msikitini, fungwa kwenye kipia usiku, asubuhi watu wameswali, hakuna yuao mpaka yua limeanza kutoka, wako msikitini watu usoma nyuradi. Mtume swalla sallam akauliza, Athumama, huyu ni Thumama? Qala naam. Akawauliza watu, mamjua nyinyi huyu? Akamwambia la. Akamwambia huyu ni Thumama, sayyidan fi qaumi, huyu ni bwana kwao huyu, yani huyu ni kiongozi, huyu aheshimiwa kwao. Mtume swalla sallam akamwambia Thumama, aslim, silimu, taslam, utasalimika. Thumama akamwambia Mtume swalla sallam, ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in tamnun tamnun ala shakir, ukiniua utamuua mtu na yeye ameua, mmeua Waislamu kisawa sawa na mimi, na ukiniata utamwata mtu ajua kulipa wema. Angalia jeuri, jeuri, yani ukiwa utaniua na mimi nimewaua na nyinyi nastahiki kuuawa, lakini ukiniatia tamnun ala shakir. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, hili jeuri hili hukujibu na ujeuri namna nini, hata likate shingo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, kazi yako wewe kwa mara tatu kila siku utamwetea chakula. Yani yeye akutukana na hapo hapo wewe waamrisha apewe chakula. Naam, mpeni chakula. Akapewa chakula. Kawa Sayyidina Umar kila siku mwetea chakula. Thumama amefungwa pale pale. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Thumama, utasilimu? Thumama akamwambia wimbo ni ule ule, in taqtul taqtul dha damin wa in tamnun tamnun ala shakir, ukiniua Utamuua mtu ambaye kwamba naye amewaua katika Waislamu wengi tena. Wa in tamnun tamnun ala shakir, na ukiniata huru, ukinisamehe utamsamehe mtu ajua kushukuru. Hapa utajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo sikuua. Wale wazungumzao wakasema Uislamu ulikuja kuua watu, hawasomi tarehe kisawasawa, husoma upande mmoja tu wao. Mtu mwenyewe atarif, akubali kwamba mimi nakubali nishaua, mkiniua nina haki ya kuuawa kwa sababu mimi nimewaua sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Umar, mlishe. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Thumama, akamjibu vile vile. Mtume akamwambia atliqu sarahahu, mwateni ende zake. Tumemlisha siku tatu kisha tumwate ende zake, mwateni ende zake, mmewambia mimi. Thumama akatoka. Alipotoka Thumama ametoka nje msikitini kisha akarudi. Aliporudi akaja akasema, ya Muhammad, muddu yadak, nyosha mkono. Mtume akamnyoshea mkono, akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Watu wakastaajabu, huyu jeuri siku zote huraiwa, yo ameatwa kwenda zake, amepambana na nani huko nje mpaka akamfanya asilimu? Mtume swalla sallam akamuuliza, lipi lilokufanya wewe ukaja ukasilimu? Akasema, ningesilimu pale mmenifunga, watu wangesema mmesilimu kwa ajili ya kuogopa upanga wa Umar. Umar amenishikia upanga, lakini uliponiata kwamba mimi sasa nende zangu, nimekuja nitangaze Uislamu nijulikane mmesilimu kwa kutaka mimi mwenyewe. Ya Muhammad, wallahi nilikuwa mimi hakuna uso ni utukiao hapa ardhini kama uso wako, hakuna mji ni utukiao kama mji wako, lakini leo hakuna uso ni upendao kama uso wako, na hakuna mji ni upendao kama mji wako. Na mimi nimeazimia, ilikuwa nenda umra, niamrishe kwa jambo lolote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, nenda muabudu Mwenyezi Mungu wala usimshirikishe. Ndiyo Thumama alipokwenda Maka akawa huzunguka huku akisema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Makuresha akamwambia, we huna adabu wewe, huja hapa ukainua sauti namna hiyo? Akamwambia, nyinyi mwanijua mimi ni nani? Mimi natoka sehemu za Yamama, chakula chenu chote hutoka kwetu, na kuanzia leo siwaletei tena chakula chochote, hamupati hata kilo ya mtama. Na kweli Thumama akirudi akafunga funga, akamwambia jamaa, hakuna ruhusa mtu tena kupeleka Maka chakula. Makureshi walipoona dhiki zimeweenea, wakamtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam barua, akamwambia, ya Muhammad, imetufikia sisi Thumama kutukataza chakula, twakuomba kwa kile kizazi baina yetu sisi na wewe, kwa kile kizazi baina yetu sisi na wewe, mwambie Thumama asitukataze chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hawa wamenitoa, hawa wameniudhi, hawa wameniulia watu wangu, hawa wameniulia ammi yangu Hamza. Akamwambia Thumama, Thumama, nakuomba usiwakataze watu chakula, riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumama akamwambia, ya Rasulullah, wallahi lau si wewe hawa singewanuisha kitu chochote. Angalia rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia rehma ya Mtume. Wameona hakuna ngome waweza kuitegemea ila kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli mtume huyu ni kweli mtu kisha aseme amekuja kuua watu, amekuja kumaliza watu, amekuja kuondosha watu? Mahala amepata pa kuwafungia uchumi. Sasa hawa makafiri wampinga, wamfanyia kila mbinu mbaya, lakini amwambia Thumama, la, usiwakataze chakula, wafanyie, fanya na wao biashara kama walivyokuwa ukiwafanyia. Mwenyezi Mungu asitukoseshe rehema zake, asitukoseshe baraka zake. Inshallah Mwenyezi Mungu atufishe katika mahaba yake na atufufue katika tini ya bendera yake. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Tusisahau kuwaombea Mwenyezi Mungu ndugu yetu ambaye ni mwenye sababu ya kurekodi na wanaojitolea kurusha hii ni bath mubashar. Mwenyezi Mungu na wao awape matakwa yao na matlaba yao, na sisi tuhudhuri yao. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.